Kero yetu hapa kwa mimi si ndio nimehadisia hapa kusema kwamba mimi mwaka jana nilichukuliwa mbuzi, lakini baada ya kuchukuliwa mimi nikashukuru Mwenyezi Mungu kusema kwamba hii ni kahati ya yani mitihani ya nini ya mfugaji. Kwa hiyo mimi nikajishukuria Mwenyezi Mungu. Jana niliporudi baharini kuja huku, basi ninasikia salamu kusema ba huku mbuzi wameshachukuliwa. Wameshachukuliwa. Sasa wamechukuliwa kivipi? Anasema kuna jamaa sijui wapi sijui huko, basi wamewachukua wawili. Sasa nikija kuhesabu humu ndani humu nakuta wawili wameondoka. Mimi kilichofanya hapo nikaona haya ndio yale yale ya mwaka jana.
Hilo ni sahihi kabisa. Mbuzi kumeibiwa zaidi ya mbuzi kama yani kuanzia tarehe 30 kumechukuliwa mbuzi wawili, 31 kapotewa mbuzi mmoja, tarehe 3 mbuzi wawili. Unaona? Na hao mbuzi baada ya kuna nini maana kumbe mbuzi kutafuta mpaka jana pale ndio anakuja kumpiga huyo mwizi na mbuzi ambeba anaenda mauzoni. Baada ya kufukuzwa, kukamatwa, yeye mwenyewe akamatwa, yeye alifukuzwa akakimbia tu, mbuzi akawaacha. Mbuzi watatu wote wamechinjwa na watu wakaja kuchukua mbuzi. Ila baada ya hapo watu wengine wakaenda huko kwenye tukio lake wakamkuta huyo mwenyewe ambaye ameiba mbuzi akamuuzia huyo ambaye aliwachukua. Na yeye akamfanyia forgery ya kumvunja vunja mihogo yake na kuingia ndani kuchukua kile palipo chake na kumkatakata baadhi ya mikorosho kidogo na mihogo amvunja vunja, ila mwenyewe ndiye amekimbia.
Onekana kidogo katika ufugaji wenzetu wanawaacha wale wanyama wanasambaratika kiasi kwamba wanatufuja, hata kama sisi wakulima kwa kweli hatuwezi kupata mazao yote yale tunayopata katika kunani, katika wanyama. Wanakuja wanafuja, upati muogo, upati nini, mpaka sasa hivi wanatembea masafa marefu. Kwa kweli kero hili bado sisi tunasumbuka nalo sana. Na ndio maana kiasi kwamba inawezekana, sina uhakika, inawezekana wenda pengine raia wengine, wakulima wengine wanapokuwa na hasira kali wanaweza wakatumia uamuzi wote, japo kupiga au kuua, lakini kiasi kwamba kutokana na nini tatizo hili ambalo linaloingia sasa. Tunachokiomba serikali tusaidie, pange utaratibu maalumu kati ya wafugaji na wakulima, jinsi gani ya kuweza kuenzi mifugo yao hao wakulima na nani hao wafugaji, na sisi wakulima waweze kututengenezea mazingira ili chetu kinachokifanya kile kinatusaidia sisi pamoja na familia yetu.
Wizi huo upo na huyo mtu kwa kweli walishamuonya mara kumuonya. Jana ilisemekana ameiba mbuzi watatu akawachinja akawatia kwenye mifuko kuwakimbiza mjini. Nilichokifanya mimi kwa sababu ni mtu wa serikali, ilibidi nizuie ile nyumba wasiivunje yote wakaimaliza. Ndicho kitendo ambacho nilikifanya na kuwatawanya wananchi, na mimi nikarudi kwangu. Wito wangu nilichowaambia wananchi, wasichukue sheria mkononi, wafuate taratibu, kama taratibu kwamba wamshike mtu na kitu ndipo wamchukulie hatua kumpeleka serikalini au sehemu husika kumshtaki, lakini sio kuvunja nyumba.
Nikiripoti kutoka hapa kijiji cha Majengo, kata ya Naumbo, halmashauri ya wilaya Mtwara, mkoani Mtwara, ni Modest Mwambe, ITV.
ITV Superbrand Afrika Mashariki.
ITV Superbrand Afrika Mashariki.